Chini bwana, watu wakae chini.
Nyie mko serious.
Huyo ni broker mkubwa, Broker ambaye anajulikana mbunge wa Kiharu, chairman ya budget ya Kenya mzima, broker namba 1.
Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro alituambia hiyo ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Broker namba 1. Broker huyu alikuwa anasema ya kwamba wamepea babangu Uhuru Kenyatta ultimatum. Baada ya masaa 24 Uhuru Kenyatta aite mkutano na aite wabunge wapeleke mswada parliament ili warekebishe masuala ya ushuru ya petroleum. Broker ako na 45% kwa Kenya Power. Huyo broker kijana huyo. Miaka yake ni 38 years old. Huyo ni broker. Ako na shares asilimia 45 kwa Kenya Power. Ndugu yangu, kabla Uhuru Kenyatta aanze kuongea, kabla tuanze kumshutumu Ndindi Nyoro, broker number 1 yuko kwa chama yake ya Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni, broker mkubwa kushinda broker wote. So mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta, anza hivi, kwa sababu umejua kama kuna broker, toa kwanza Jeremiah Kioni ndiye broker mkubwa. Broker huyu usiku anakula na Ruto, mchana anakula pesa zako. So huyu ndio broker mkubwa, anza naye. Toa Jeremiah Kioni, weka pembeni, leta mheshimiwa Mark Mwenje, mbunge wa Embakasi West, achukue na mahali pake ya Jeremiah Kioni. Lazima turekebishe chama yetu ya Jubilee kama wana Jubilee, ya kwamba wakati tunalia broker, tuondoe broker Jeremiah, tulete mchapakazi mbunge kijana mwenzetu Mark Muriithi Mwenje achukue mahali pake ya broker huyu ambaye anajulikana kama Jeremiah Kioni. Hapo ndio iko bwana. Chama ni ya baba yangu. ODM ya Uhuru Kenyatta kama hujui. Are you my brothers? My elder brother, my younger brother. Si ni baba yako Raila Odinga ndiye anasemanga hivi. So Jubilee na ODM kitu kimoja. Kenya hii ni ya Odinga na ya Kenyatta. Anza kujipanga. So ndugu zangu, ukweli iliyoko ya kwamba William Ruto ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu, Pope, Deacon, Elder, Cardinal, ya kwamba tunajua kwamba ukikula kitu unakula mwili wa Yesu Kristo ndugu yako, na ukikunywa kitu unakunywa damu ya babako Yesu Mungu mtakatifu.
Margaret Wanjiru.
Ya kwamba imekuwaje huyu Ruto ndiye amesema ya kwamba tarehe 11 mwezi wa 10 na tarehe 11 mwezi wa 9 akisema ya kwamba itakuwaje Kenya petroli ni bei ghali na Uganda ni bei rahisi na petroli inapita hapa Kenya. Huyu ni ndugu wa Yesu Kristo. Leo amekalia mamlaka, ni rais, commander in chief, tunajua vyema ni rais wa tano. Mafuta Uganda leo hii, Google kwa simu yako, inauzwa per lita petroli shilingi 182. Kenya wanauza shilingi 211. Nani broker? Nani broker? Ruto ndio broker mkubwa. Ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anasema broker. Mambo ya broker, sijui baba ni broker, sijui Uhuru Kenyatta ni msaliti. Kama unapelekwa kupeleka mahali, hatuwezi kulazimisha kuoa bibi kama hutaki bibi. Raila Odinga hakuwa anataka kiti ya president. So unataka baba wangu alazimishe ndugu yake mkubwa kuoa? Baba hakuwa anataka kuoa. Ukipeleka ndugu yako mkubwa kuoa, kama hataki kuoa, wachana na yeye. Si lazima ulazimishe ndugu yako achukue bibi kwa lazima. Utalala na huyu bibi ama yeye ndiye anaoa? So baba hakuwa anataka kiti ya president, anakuwa anataka ya haki. So acha aende atafute kiti ya president mbinguni, mahali kuna Yesu na kuna Mungu ambao watakuwa IEBC. Hapa Kenya tumezoea mambo ya corrupt. Hata sisi tuliwanyang'anya. Hiyo ndio kweli. Baba yangu aliibia ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga. So Kenya ni mambo ya kurukana. Hiyo ni tamu ya siasa. Kama huwezi ruka mwenzako hujui siasa. Utamu wa siasa ni kuruka mwenzako jinsi mtu anaruka mimba. Hiyo ndio utamu wa siasa. So lazima ujipange kama Kenya. So wasaliti ni walitumia jina mbaya ya kwamba wao ni maskini. Ruto mwenyewe ako na chopa 5. Chopa moja ni bilioni 3. Ruto msaa yake anafungua saa ya milioni 3. Huyo ni Ruto. Simu ambayo Ruto anatembea na simu ya shilingi 500,000. Huyo ni simu moja. Ruto anafunga mshipi kwenye kuno yake ya shilingi 400,000. Ruto anavaa viatu ya shilingi 700,000 kwa mguu na kuna pea 38. Hiyo anatumia pesa ngapi? Wachana kaunda bado. Huyo ni Ruto. Hatujui boxer ni pesa ngapi. Hatujui shati ni pesa ngapi. Hatujaingia kwa suti ya mheshimiwa rais. So kama Ruto anatembea na viatu ya shilingi 700,000, saa ni milioni 3, msipi ni 400,000. Ndugu yangu, unafikiri shuti ni laki ngapi?
Na ana suti moja, na ana viatu moja, na ana saa moja. William Ruto anatembea na gari ya thamani yake ni 36 million, gari moja, Range Rover Sport yenye akiingia kwa maji huwezi zama. Alafu anakuambia ni maskini. My friend, Ruto, nyinyi hamjui Ruto, mtajua Ruto nyinyi.
Ruto ni maskini, muuzaji mayai.
My friend, Ruto akimaliza miaka 5 utakufa kwa vifo tatu. Number 1, hauna chakula. Number 2, madaktari wamegoma, ukienda hospitali bado utakufa. Number 3, kama madaktari watalipwa dawa haitakuwepo, bado utakufa. Hiyo ndio Ruto mwenyewe. My friend, na hii naomba Wakalenjin na marafiki zetu na mandugu zangu kutoka Central Kenya ya kwamba mali imefika itawaramba na inawaramba kwa sababu ulitaka.
Kisha turamba.
So mimi naomba babangu Uhuru Kenyatta ya kwamba tuondolee katika chama cha Jubilee, ondoa hiyo kinyangarika ambaye anajulikana kama Jeremiah Kioni, tuletie Mark Muriithi Mwenje, mchapakazi, mbunge wa umoja, achukue mali ya huyo kikaragosi, ya kwamba huyu ni kikaragosi.
Mia.
So nikimalizia bwana Spika, haya ndiyo siasa, siasa ya kurukana. Saa hii Ruto ajui bodaboda yako. My friend, jaribu kusema hili bodaboda, Ruto atakupiga. Jaribu. Jaribu kusimama kando ya gari ya Ruto useme ni mambo, atakupiga. My friend, achana na Ruto ati mnasema Ruto ni maskini. Ruto is a billionaire, anatafuta ufalme wa utajiri. Kama unataka kujua come 2027 Ruto atakuwa trillionaire. Kwa sababu gani? Mimi sina ajira. Nikienda supermarket nikifanya budget ya shilingi 2000, Ruto anachukua 200 shilingi kwangu kwa pesa zangu. Atachukua mwenye supermarket. Anachukua kwangu, mimi ni mtu mmoja. Piga hesabu watu milioni 10 wafanye budget siku moja kwa 200 kwa kila moja. Ruto anatengeneza pesa ngapi? Alafu anakuambia anajenga affordable house. Anajenga makazi zake, real estate ya William Ruto. My friend, ngojeni, mtajua Ruto mlitaka.
Tukilipwa nachukua 4000.